Ni mambo ya women. Wamama wetu wao ndio wale watu ambao wanafanya hizi biashara kidogo kidogo. Hao ndio wakina mama mboga, hao ndio unapata wanauza chips kwa barabara, hao ndio wale watu mama tunaita watufulie nguo nyumbani, hao ndio wale wamama wanauza nguo door to door nyumbani, hao ndio wale wamefungua hizi vibanda vya hoteli kidogo kidogo kidogo. Sasa hawa pia ni watu ambao na wanafaa kuinuliwa sana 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 kwa finances. Wanafaa pia wakuwe finance na pia wakuwe protected kutoka kwa harassment, kwa sababu unapata mama ameanzia pia kibanda yake kidogo, unapata harassment ya kanjo ndio hiyo, mpaka hiyo unapata hiyo biashara hawezi kufanya. Huyu mama pia wanafaa watengewe mahali ambako wanaweza fanya, kwa sababu wanaweza fanya kazi, kwa sababu mama wako na watoto wadogo nyumbani. Mtu anafaa sasa pengine anaenda nyumbani mapema ili akapikia watoto, na unampata anauzia pengine vitu zake kwa barabara, inabidi akae mpaka usiku kwa sababu pengine customer wanangojea watoke kazini. Wanafaa pia waangaliwe, watengewe mahali yao wanaweza fanya kazi ili pia na wao waweze kulea watoto wao. Pia kwa wao mama ambao wako na biashara kidogo kidogo, mimi nilikuwa nafikiria hata kama mambo ya hizi license za kanjo, kama mtu ako na biashara kidogo, si mnachukua pesa kwa hizi biashara kubwa kubwa, si kwanza muache huyo mtu ajijenge, tukue pia na limit ati biashara kama iko this much, kwa sababu pia nafikiri viongozi ni watu wamesoma, tunaweza quantify biashara ya mtu, tuone hii biashara, kwa sababu kusema kweli, mama akianza biashara na ngiri yake moja, unaenda kumrudisha license ya nini? Si wacha kwanza akuze biashara yake, wakati itafika pahali ambapo inaweza lipa license, atalipa saa siku hiyo, kwa sababu huyo mtu ukikuja unamrudisha license, pengine hata faida yake kwa mwezi hata ifiki pesa ya license. Kusema kweli, hiyo ni kumaliza huyo mtu. Hiyo mambo ya harassment pia, wakati mimi nitakuwa kule bungeni, nitang'ang'ana nayo ili zile biashara kidogo kidogo at least tuna waive licenses, ili watu pia hii pesa tunamrudisha license ndio anaweza lisha nao watoto wake.